Moyo, haijalishi unapitia nini, haijalishi maisha yakoje, hakikisha unaingia mbinguni ukamwone huyu Mungu ambaye amekuleta hapa asubuhi ya leo. Hatujaokoka ili tuje tuonekane hapa, hatujaokoka ili tuje tukae hapa, tumeokoka ili twende mbinguni. Na Mungu anataka kila aliyeokoka baada ya kuishi kwenye dunia hii na kumwinulia Mungu ufalme, aende akaishi mahali kwao. Kwa hiyo wewe hapa ulipo sio mahali pako ambako unaishi, ni mahali ambako unapita, na kuna mahali kwenu ambako unatakiwa kuishi ni mbinguni. Hapa sio mahali pako unapoishi, baba, mama, kijana, binti, mtoto. Hapa sio mahali kwenu. Mahali kwenu ni mbinguni ulikotoka. Wewe ni mkazi wa mbinguni, na Mungu amekuleta mahali hapa kwa kitambo. Anataka umtumikie, anataka umzalie matunda, ili baada ya kazi hiyo urejee mbinguni kwa Baba, ukakae kwenu ambapo ulitokea. Kama kuna waenda mbinguni hapa, waitikie amina katika jina la Yesu. Nataka nisome Yohana 14 mstari wa kwanza. Maandiko anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Ule mstari wa pili anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Maana yake kama nyumbani mwa Bwana mna makao mengi, maana yake hayo makao ni ya kwenda kuishi mimi na wewe. Hayo makao ni ya kwenda kuishi mimi na wewe. Na Yesu ameenda tayari kutuandalia ili atakaporudi aje atuchukue twende tukakae naye kwa Baba yetu. Kama Mungu ni baba yetu, Yesu Kristo ni Mungu wetu. Alikuja kutuokoa, nuru yake inang'aa mchana na usiku. Maandiko anasema kule mbinguni ni kusifu na kufurahia utukufu wa Mungu peke yake. Maandiko ananiambia kule mbinguni hakuna magonjwa. Baba, mama unayeumwa hapa, kuna mbingu imeandaliwa ambayo huko magonjwa hayapo, ambayo huko misiba haiko, ambayo huko maisha ni ya aina moja, hakuna masikini wala tajiri, ambayo huko kila siku ni asubuhi, hakuna jioni wala usiku. Na hiyo nchi ndiyo tunayoitarajia waenda mbinguni. Hiyo nchi ndiyo tunayoitarajia watu.